Yes, hello, good afternoon, sir.
Good afternoon.
Hapa sasa nikuulize, there is this story whereby maybe many many individuals, in fact many Kenyans are worried about the statement Rigathi Gachagua could give concerning other leaders. What can you say about that?
I think Rigathi Gachagua aliongea ukweli.
Yes.
Yeah. Rigathi Gachagua aliongea ukweli. Yeah. Gachagua alisema leaders from Central ni wajinga. It is true. In fact, hiyo confirmation ndio tulikuwa tunangoja because tumekuwa tukiongea kila wakati ya kwamba watu ni wapumbavu. Eh? But sasa tunafurahi sababu kuna mtu wa kwao amekuja akafanya nini? Akaconfirm. Ni same na wale wa Nyanza ambaye tunaambiwa ni werevu but ni wapumbavu. Kuna tofauti ya ujinga na upumbavu. Upumbavu ambaye Wanyanza wako nayo si ya masomo, ni ya sycophancy, kujipendekeza kwa mtu ili au wakuwe na kitu na mwananchi wa kawaida abaki nini? Abaki akiumia.
Abaki hivyo. Abaki hivyo.
Yeah, hiyo ndio ujinga mkubwa ambaye leaders wa Kenya wanatufanyia. So Rigathi Gachagua alikuwa perfect kusema hao watu ni wajinga, including him because he was there. Yeah. Yeah, including him.
Yes.
Right now inafaa tuangalie watu ambayo wanaenda kurekebisha hii nchi. Hatutaki wajinga ambaye tumekuwa nao for long. Hao watu waende wote nyumbani. From Mr. William Samoei Ruto to his brother, the youngest brother Raila Odinga, kuteremka yote waende. We are tired of them. We are tired of them. We want a new face. We want wale watu ambaye mtu hata akisimama, hata ukijaribu kumwekea ufisadi gani utapata. Au ndio watu ambaye tunahitaji kwa hii nchi. Ndio tubadilishe hii nchi iwe kama ya nani Traore vile amefanya nchi yake saa hii iko mzuri, eh? Na Afrika lazima tubadilike, na Kenya lazima tubadilike, sababu sisi ndiye vijana wakubwa kwa Afrika. Nchi zote Afrika inategemea Kenya. Lazima Kenya iongee kwanza, ndio nchi zingine zifuate. So lazima to live with an example. A example ambayo tunahitaji ni hivi: Kenya tubadilishe from mtu wa nyumba 10, unajua nyumba 10 hadi presidency, tubadilishe. Hiyo ndio bado, hiyo ndio itaonesha ya kwamba we are big brothers in Africa and we must be respected.
Let me ask you, what is this maybe making you to justify the statement that Rigathi Gachagua could maybe insult other leaders that at some point that issue is totally good with you?
Can I ask you, my brother, if nini nikikujibu, this Molo MP ambaye alichomewa nyumba, huyu anatengeneza hii finance bill, alichomewa nyumba juu ya kutengeneza finance bill mbaya, eh? Nini amerudia tena? Bado si anatengeneza ile mbaya ambayo Wakenya hawataki. Kwani mnataka tu describe ujinga kiasi gani? Aji. Si mtu ni mjinga sababu gani? Watu ulijua watu walikata 1 2 3 kwa finance bill. Na bado unazirudisha. Na hiyo ndio kitu ilifanya watu wa kwenyu wakakuchomea nyumba na makuku. Do you want to punish these people ambayo walikuchomea hizi vitu, ama unataka bado wazidi kuchoma upate pesa? Hiyo ndio ujinga ambaye Nani alikuwa anaongelelea? Wamunyoro. Hiyo ndio ujinga Wamunyoro alikuwa anaongelelea. Sababu gani? Badala urekebishe ile kitu ambaye umefanya nao makosa, bado unarudia hiyo makosa. Saa hii ukiangalia Kimani Ichung'wah, huyu msichana venye ameshikwa, alikuwa anasema huyu msichana amefanya kitu mbaya, na hao wenyewe ndio walipitisha kwa parliament ya kwamba kusomeshana ni kitu ya open, ni kitu free, haifai ushikwe ukifanya kusomeshana. Huyu msichana alikuwa anasomeshana. Huyu mtu ni mjinga, anasahau kitu ambaye walipitisha, ama ni mtu mwerevu anakataa vitu walipitisha. Hizo ndio ujinga ambaye nani alikuwa anaongelelea.
Okay.
Ni kama huenda tunafanyanga vitu kama hatuko hapo mahali tunafanyia hizo vitu. Hizo ndio ujinga ambaye Gachagua anaongelelea. Unanipata? Ujinga ambaye Gachagua anaongelelea ni vitu kama hizo. Yaani unatengeneza hii KNA Felix, then kesho unarudi unasema pana, inafaa ikue ANK Felix. Hiyo ni ujinga yako ama ni ujinga ya hii?
Yangu, yangu, yangu.
Thank you.
But at some point, we depend on each other when it comes to ideologies. We depend on each other when maybe you have your idea, when I have my idea, when the other person comes up with an idea, we combine all those ideas together to make a blending issue. Please, what can you maybe tell Kenyans at a shortest time possible before we wind up?
We Kenyans tumesomeshwa, eh? Na sisi kama bunge, eh? Hata tumekuwa tukitengeneza finance bill hapa. Last year tulitengeneza finance bill tukapeleka, eh? Hiyo ni kitu ambayo unauliza ni nini ambayo tunaweza saidiana tukifanya kama Wakenya, eh? Wakenya wamesoma hapa. Hizi vitu zote ambayo unaona tunapinga hata kwa finance bill, Wakenya washatengeneza venye inafaa serikali ifanye, eh? But wana ignore, wanajifanyao ndio wajanja kutushinda. Kwa hivyo kama hutaki kusikiza wengine, sasa wewe utasikizwa aje? Sitabaki nyasi ndio inaumia. Na nyasi ni nani?
Ni sisi.
Plus hao. Si sisi peke yetu. Nyasi ni sisi na hao.
Ni nyasi ni wa Kenya.
Sasa Kenya inabaki, yeah, nyasi ni wa Kenya na pia hao ni wake. So nyasi taumia wote, sisi na hao. Venye walikuwa nasema, Kimani alikuwa anasema ati Kenya tulienda hasara kwa nini ya finance bill ya last year. Wachunge pia hii tusiende hasara.
Sawa.
Wakitaka vizuri tuongee vizuri kama Wakenya. Yeah. Kama wataki, wacha vitu pia ziendelee kuharibi.
Kuharibika.
Yeah. Because saa hii Wakenya we are heartless.
Msikubali twende hasara.
We are heartless vile the speaker of parliament alisema ati Kenyans are heartless. Yeah. Right now tumekubali we are heartless more than them because hao ndio wametuletea hiyo heartless. So hiyo heartless wamepandisha kwetu na tunazidi kuifanya imee.
Kenyans, wherever you are, wherever you can maybe watch us from, what is your point? What do you really think we need to do to have a good bond between the normal mwananchi and the government and the executive, in fact?
And the executive.
So thank you so much for joining us. This is Plains and Felix. Here with me is Isaac. Yes.
Yeah, Isaac, the Secretary General of Bunge la Mwananchi Kenya.
We welcome you to Kenya News Alert. Don't forget to subscribe, ring the bell there for the better notification tomorrow. We really appreciate it. Thank you so much.
KNA mbele.
Thank you so much.